Endelea vizuri. Okay. Basi kwa kuwa unaendelea vizuri, inabidi tuondoke hospitali. Nikupeleke nyumbani kwangu mpaka pale ndugu zako watakapopatikana. Sawa? Basi acha niandae maandalizi.
Karibu.
Auditor.
Karibu baba wangu.
Asante. Na.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Habari mzee wangu.
Salama za hapa.
Salama za utokapo.
Kwema.
Lakini haujatutaarifu kwamba unakuja tuje kukupokea stendi, tuje kuwapokea.
Usijali mwanangu. Madhali tumefika salama, wala haina tatizo. Mimi sikuwa na haja ya kukusumbua. Kwa sababu ramani ulionipa imenielekeza mpaka nyumbani kwako.
Mzee wangu hapo ndo ninapokukubali.
Ila kuna kitu kimenishangaza.
Kipi tena mzee wangu?
Hivi kuna haja gani ya kuweka geti afu kaacha mlango wazi?
Yaani mzee wangu sijui nisemeje. Kichwa changu kina mambo mengi sana. Yaani wakati naingia na gari moja kwa moja nilivyoipaki tu hapo pap na kuingia ndani. Sikufikiria nyuma huku kama geti nimeacha wazi. Nikaingia.
Basi kuna haja ya kuweka mlinzi.
Hilo jambo nimelifikiria lakini sio muda wake. Ukifikia atakuwepo mlinzi.
Sawa.
Ehe. Niambie. Uko poa?
Niko poa kabisa.
Yaani huyu mambo yake mimi nikajua atakuja hapa ameshayakata.
Sasa nikate, yani nikate, siwezi kukata. Siwezi kukata kabisa. Yaani nisikate kwa sababu ya nini sasa?
Huyu hawezi kuacha huyo.
Sasa mzee, huyu alilisi kwa nani? Mimi mbona sina mambo hayo? Mimi nahisi mimi nimelisi kwako moja kwa moja. Hakuna sehemu nyingine.
We. Yaani ulisi kwa mzee kati, wewe bwana mzee ana kiwalaza, wewe una walaza, unasema ulisi kwa mzee wapi?
Yaani mimi nikishafika tu umri wake, uwalaza huu hapa.
Hamna, wewe mzee umuone mzee uko skaka.
Sikia, muulize mzee vizuri. Nisikilize, muulize mzee vizuri sasa hivi kwa sababu wewe umfahamu ni mdogo. Alivyokuwa umri wangu, umeona huu unywaji? Huu ni wake.
Sawa kabisa, nilikuwa hivyo hivyo na mimi. Si unajua mambo ya ujana. Mimi nafikiri huyu atakuwa amerithi kwa babu ya babu ya babu yake. Maana hatukuwaona.
Na mimi hicho ndio ninachokiona, hakuna kingine.
Sio mzee miayusho.
Karibu. Karibu mume wangu.
Asante.
Pole na majukumu.
Asante. Umeshindaje?
Salama.
Umeshaandaa room yake?
Ndio.
Ah, basi poa. Peleke ndani.
Sawa mume wangu.
Yes.
Baby, nimekumisi jamani, uko wapi? Njoo basi leo nyumbani.
Sidhani kama kwa leo itawezekana kwa sababu nina shift ndefu.
Baby jamani, unajua nimekumisi sana.
Babe,
Yes.
mbona kama nimekusikia unaongea na mtu?
Hapa ni masuala ya kazi tu.
Oh, okay.
Yeah.
Ukimaliza basi nakuhitaji chumbani.
Okay.
Okay.
Sawa, nakuja.
We dada we. We dada we. He? Kulikoni kuja kulala katika maofisi ya watu? We mchawi? Mwanga wewe. Umeanguka na ungo, si ndio? Ehe, kilichokufanya uje kulala kwenye ofisi za watu nini? Alafu umekuja na mikosi. Huu si ndio uchawi wenyewe huu? Liangalia lemba lake jeusi. Ah, toka usinitilie mkosi hapa mimi. We mkosi nini wewe?
Habari dada, vipi?
Si huyu dada.
Kafanyaje?
Mchawi. Mwanga huyu. Nimemkuta kalala hapo na mizigo yake ndio hiyo. Kaja na mikosi yake, kaja kuniwekea mikosi ili nisiuze hapa.
Amna, hizi ni nguo zangu.
Nguo nini? Wachawi nyinyi, watoto wadogo siku hizi ya wachawi.
Lakini dada, samahani kidogo. Kiukweli kwa upeo wako wa akili, kwa kweli ukimwangalia dada huyu, ukimwangalia tu muonekano wake jinsi alivyo, hujagundua chochote kitu. Yaani mimi nilivyomwangalia na ninavyowasikiliza, naona kabisa huyu ana mapungufu tu ya sehemu ya kulala, na ndio maana amekuja kulala hapa. Na nafikiri wewe ni mwenyeji sana hapa mjini, unajua watoto wa mtaani wanavyosumbuliwa na sehemu za kulala. Kwa masuala ya waga sijui uchawi havihusiani, ni swala la kumwelekeza tu na kuongea naye kwa kiustaarabu, kwa sababu nahisi hajapenda kulala katika mazingira haya.
Ni kweli ana matatizo, lakini huyu mwanga matatizo yake ndio hayo ya uchawi yamemsababisha mpaka akaja kuanguka hapa ofisini kwangu, aje kunitilia mikosi. Toka. Toka, ondoka bwana. Vipi jamani?
Usimsukume sasa hivyo.
Nisimsukume nini? Hebu niache nikafungue ofisi yangu. Wewe vipi? Nini?
Marhaba. Zakia binti yangu, nini kimekukuta? Njoo, njoo. Ehe. Kuna nini kinaendelea hapa?
Bosi, huyu mdada ni mchawi. Mwanga nimemkuta kaanguka hapo.
Huyu sio mwanga, ni mtoto wangu mimi, ni binti yangu anaitwa Zakia. Tunaelewana eh? Pia kingine, inatakiwa umheshimu sana huyu mtu. Akiwa na shida yoyote, akifika hapa ofisini, naomba asaidiwe kwa kitu chochote kile. Tunaelewana?
Sawa bosi, nimekuelewa. Samahani.
Naomba lisijirudie tena hili tatizo. Zakia, naomba ufanye juu chini uweze kufika nyumbani leo.
Siwezi kurudi kwa mama mdogo baba. Mimi nimeshazoea ya maisha. Pengine ndio riziki yangu ilipoishia.
Hapana Zakia, riziki yako haijakwisha na bado ipo, na ndio maana nimeweza kukuona. Jitahidi ufike nyumbani. Tuingie. Okay, umefungua?
Bosi.
Uko sawa?
Ya, niko sawa bosi.
Naona mama yako leo amechelewa kufika.
Amenipigia simu, amesema yuko njiani naye anakuja.
Sawa. Nipatie daftari.
Yeah.
Naona hii kazi sio ya kwangu. Mtamalizana wenyewe.
Sawa bosi.
Sawa. Lakini pia jitahidi sana kama watatokea TRA hapa. Kama mama yako bado hajafika, jitahidi sana unicheki kwa wakati.
Sawa bosi.
Maana si unafahamu wale hawana po katika swala la kufunga milango. Haya.
Haya. Bosi, naweza nikakuandalia kahawa
Usiwe na shida, mimi ngoja niwahi kazini.
hata maji?
Asante.
Sawa bosi.
Haya, uwe na siku njema.
Na kwako pia.
Mbona anaonekana ni binti mzuri? Sema uzuri wake umefichwa na shida alizonazo. Alafu inakuwaje binti kama yule anakosa mtu wa kumsaidia? Da, maisha yana siri kubwa. Natamani ningelikuwa msaada wake, lakini ndio hivyo. Hapana, siwezi kumwacha. Popote atakaponihitaji lazima nitatokea kama malaika kwake.
Robert. Robert. Robert.
Ah, blaza.
Ulikuwa wapi? Mbona kama uko hapa?
Kuna kitu tu hapa nilikuwa nakifikiria, ndio kidogo ilikuwa kimenichukua akili.
Robert, unafikiria kitu gani?
Nilikuwa nafikiria hapa nimemaliza shule, lakini nilikuwa nafikiria namna ya kupata kazi. Kila nikijaribu kutathmini sioni njia, yaani sielewi.
Okay. Sikiliza Robert, nikwambie. Mimi ni ndugu yako. Alafu mimi nina jina kubwa hapa mjini. Asilimia nyingi sana nafahamika. Tena kwa watu maarufu. Kwa hiyo swala hilo mimi nitalifanyia kazi. Nitafanya kivyovyote vile, utapata kazi, wala usijali.
Okay.
Yeah.
Blaza, mimi nitashukuru sana maana da Najua hatima ya elimu ni kupata kazi.
Yeah.
Itakuwa vyema zaidi.
Usijali, mimi ndugu yako bwana. Hebu tuende kwanza ndani, achana mawazo.
Okay.
Yeah. Acha mawazo ambayo yana muhimu ndugu wangu. Okay?
Duara, duara twapita na kurudi. Duara, duara tumaini haliishi. Maisha ni safari, magumu na mema, tukizunguka mwishowe tunakutana tena. Duara, duara twapita na kurudi. Duara, duara tumaini haliishi. Maisha ni safari, magumu na mema, tukizunguka mwishowe tunakutana tena. Nilipoteza marafiki njiani, nililia nikainuka nikaendelea. Safari hii imenifunza kwamba mwisho ni mwanzo mwingine. Machozi yakikauka, tabasamu rudi, mioyo kuvunjika, upendo rejea. Tukikosea tusikate tamaa, duara linaendelea. Duara, duara twapita na kurudi. Duara, duara tumaini haliishi. Maisha ni safari, magumu na mema, tukizunguka mwishowe tunakutana tena. Duara, duara twapita na kurudi. Duara, duara tumaini haliishi. Tukizunguka, tukikosea, tukijifunza, mwisho ni mwanzo, duara halikomi. Duara, duara twapita na kurudi. Duara, duara tumaini haliishi. Tukizunguka, tukikosea, tukijifunza, mwisho ni mwanzo, duara halikomi. Ono tukizunguka, duara halikomi.